Huyu jamaa alimpambania mpenzi wake kwa gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba anafanya bonge la pati katika siku yake ya birthday. Na bidada alifurahi sana kuona kwamba mwamba anamjali sana. Lakini dakika za mwishoni tu disco likawa limeingia Masai, sherehe nzima ikavurugika. Wajumbe walikuwa wakimpamba mwamba aweze kumkisi bidada mbele ya watu wote, na mwamba wakati anasogeza mdomo wake kuweza kumkisi bidada, basi bidada alimlandika bonge la bao na mwisho wa siku akampaka na makeki usoni. Wajumbe wote walipigwa na butwaa, nini ambacho kinaendelea? Alafu bidada akachochora huyo. Hivi wenzangu mtakuwa mmeelewa nini ambacho kinaendelea? Mimi naona kama maruerue hivi. Hebu gusa alama ya kusubscribe tuweze kwenda pamoja. Kama utakuwa hauna roho mbaya unaweza kugusa na alama ya kulike, utakuwa umetisha sana. Okay, basi tunasonga mbele. Lakini baada ya miaka kadhaa kupita, bidada alikuja kupata kazi ya ualimu, na siku ya leo alikuwa akipewa message kwamba boyfriend wake yule wa zamani anaoa siku ya leo. Na ukitaka kujua kwamba wajumbe sio watu wazuri, wakawa wamemtumia na ile picha ya kipindi kile bidada ameweza kumpiga mwamba na keki usoni. Bidada anajali sasa, wala hata alikuwa azingatii chochote kile ambacho anamtumia. Mwisho wa siku akawaambia marafiki zake kwamba waelekee kupata ulabu pamoja, lakini wote wakamwambia kuwa wako busy na wapenzi wao. Hasa huyu bidada anayefahamika kama Haina ana sifa moja ya ajabu sana. Ye anachukia watu wote walio katika mahusiano, tena anachukia kweli mahusiano. Na hata katika shule ambayo anafundisha walikuwa wanamjua wanafunzi wote, kwa sababu kila mnapotaka kupiga kisi tu huyu bidada lazima atokee. Alafu jambo la kushangaza ni kwamba alikuwa anawakataza kabisa wasije kuwahi kupiga kisi hata siku moja. Hasa hata wewe utakuwa unajiuliza ni kwa nini bidada anachukia sana watu kuweza kupiga kisi. Ukweli ni kwamba huyu bidada ametokea katika familia iliyolaaniwa vizazi na vizazi, na laana kubwa iliyokuwa inawasumbua ni kwamba mtu wa jinsia tofauti akikupiga kisi na wewe ukakubali kupigwa kisi na huyo mtu, basi moja kwa moja utabadilika kuwa mbwa zaidi ya masaa 6, na hali hiyo itakuwa inajirudia kila inapofika usiku. Hiyo ndio laana inayotafuna ukoo huu na familia nzima. Kwa hiyo bidada hapendi kabisa kuingia katika mahusiano, na kama akiingia basi msipige kisi kabisa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hali hiyo inamsababisha hata yeye kuanza kuchukia watu wengine walio katika mahusiano, na pindi tu unapotaka kukisi basi yuko tayari kukuzuia kwa haraka sana. Lakini siku ya leo katika shule ambayo bidada anafundisha alikuja mwamba mmoja hivi anafahamika kama Sowan. Huyu jamaa wakati anaingia katika viunga vya shule alikuwa akitabasamu. Kila mwanafunzi alivutiwa naye sana kwa sababu jamaa ana bonge la muonekano, ni kiufupi ni bonge la handsome. Lakini wakati huo huo anatembea, kuna kilaza mmoja hivi alikuwa anakimbia na msosi, kwa bahati mbaya akataka kuanguka chini. Mwamba Sowan akaweza kumdaka huyu jamaa kinamna ambayo alikuwa amemdaka, basi kila mwanafunzi alisema da, huyu jamaa ukiachana na wenza pia na nguvu. Ishara ya nyakati za usiku, walimu vijana walikuwa wamealikana kuelekea katika kipati fulani hivi kidogo, lakini katika pati hiyo bana, bidada alikuwa ameweza kumuona mwalimu mmoja anayefahamika kama Bonkyu. Huyu mwalimu ni handsome, lakini pia anapenda sana wanyama kama ambavyo bidada anapenda. Lakini pia bidada Haina akaweza kumuona huyu mwalimu mgeni anayefahamika kama Sowan na akataka kujua kwamba ni kwa nini ameweza kuumia katika mkono. Alipotaka kumgusa mwamba, jamaa akawa amemtoa mkono wake na kusema usiniguse. Basi bana, nisiingilie mambo ya watu, hayanihusu sana. Moja kwa moja akawa ameingia katika party huku alikuwa anakula kitimoto na huku gambe iko pembeni. Lakini pia kumbuka kwamba bidada alikuwa amealikwa katika harusi fulani ambayo ilikuwa inafanyika ya yule ex wake. Kwa bahati mbaya sana kuja kutumiwa picha ya harusi ya mwamba wake, akaja kugundua kwamba rafiki yake anayefahamika kama Sojin ndio alikuwa amemsaliti, anatembea na huyu jamaa. Bidada Haina ili tukio lilimuumiza sana na alikunywa pombe nyingi sana wakati huo wa usiku. Baada ya kunywa pombe akawa anashindwa kabisa kujicontrol na mwili wake ukawa unamwambia kwamba nenda kamwambie na Bong kwamba unampenda na unavutiwa naye sana afu mpige kiss. Bidada ili kuweza kulipa kisasi akamfuata mwamba na Bong na kisha akaanza kumwambia kwamba nakupenda, na moja kwa moja akawa anamsogelea jirani lengo aweze kumpiga kiss. Na wakati huo ameweza kumpiga kiss ndo akaja kugundua kwamba aliyempiga kiss sio na Bong, kumbe amempiga mwamba Sowan. Achichichichi, bidada ndo akawa anakumbuka kwamba amepiga kisi mtu ambaye sio sahihi. Moja kwa moja akaanza kumuomba msamaha jamaa, samahani sana kaka, sikuwa napanga nikupige kisi wewe, samahani sana. Kwa aibu sana akaanza kukimbia. Na ukumbuke kwamba ukoo ambao bidada anatokea umelaaniwa. Pindi utakapompiga mtu yeyote wa jinsia tofauti kisi, basi unabadilika na kuwa dogi dogi ama kambwa, na hali hiyo itadumu kwa masaa zaidi ya 6. Bidada alikimbia sana ili hata kama akibadilika basi abadilikie akiwa yuko nyumbani, lakini anafika tu njiani, mara ghafla ile laana ikaweza kumchukua na akabadilika na kuwa kambwa kadogo sana keupe. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu hivi vimbwa vidogo viwa vinalelewa kimayai mayai sana, vinaga nguvu ya kukimbia umbali mrefu sana, lakini alichokumbuka ni kitu kizuri, kwa sababu aliweza kung'ata ile sendo yake na alikuwa akitembea nayo. Sasa dada yake ambaye anafahamika kama Ijuna aliweza kumgundua dada yake kwa sababu kulikuwa kuna ile sendo, na alisikitika sana akimwambia dada yake kwamba makosa kama haya pindi atakapokuwa anajirudia itakuja kumsababishia hatari, siku moja atabadilika kuwa mbwa na hatorudi tena kuwa binadamu. Lakini Mungu mwema, kesho yake asubuhi bidada Haina akawa ameamka akiwa yuko kitandani na moja kwa moja akaambiwa kuwa aelekee shuleni. Basi wakati anaenda shuleni akakutana na yule mwamba na Bong. Na Bong hajui kabisa kwamba yeye ndo alitakiwa kupigwa kisi ile siku ya jana. Akasema kwamba jana nilikuona unampiga mtu kisi, lakini nakuahidi kwamba nitakuwekea siri, sitamwambia mtu yeyote. Huku darasani mwalimu Sowan bado yuko busy tu kufundisha mahesabu. Ni mwalimu mmoja nondo kweli kweli, ana akili vibaya mno. Baada ya kutoka kufundisha tu, bidada Haina akawa amemuita huko nje Na kumwambia kuwa nisamehe sana kwa tukio la jana. Lakini Mwamba Sowana akasema kuwa usihofu, siku nyingine usinywe pombe kwa kiasi kikubwa namna ile. Wanafunzi walipokuwa wakiwatazama hawa wakahisi kana kwamba wana date hivi. Bidada Haina wakati anarudi nyumbani siku ya leo aliweza kuona familia yake ikiwa inalia sana. Kumbe bana, mjomba wao ambaye alibadilikaga kuwa mbwa kutokea zamani hawezagi kabisa kujirudi kuwa binadamu. Bidada anapoyaona haya anasikitika sana kwamba huenda hata yeye mwenyewe siku moja itakuja kumtokea, atabadilika kuwa mbwa na hatorudi tena kuwa binadamu. Awe makini sana na hizi kisi. Lakini nyakati za usiku kama kawaida, kumbuka kwamba pindi utakapomkisi mtu basi utabadilika kuwa mbwa ndani ya masaa 6, lakini kila nyakati za usiku zitakapokuwa zinafika basi utakuwa unabadilika kuwa mbwa, lakini asubuhi inapofika unabadilika kuwa binadamu. Usiku wa kwanza tu bidada akabadilika kuwa mbwa kama kawaida na kama utaratibu wa laana ulivyo. Kesho yake tena huku shuleni bidada Haina anaogopa sana. Kila akimwona Mwamba Sowane anahisi kuwa ana deni kubwa sana kwa huyu jamaa, kama amemwalika katika chakula cha mchana. Mwamba kuwa na namna yote akabidi kukubali tu. Huwezi kuamini, walikuwa kila kitimoto huku akinywa bia. Walikunywa hapo mpaka ikafika mishale ya usiku. Bidada akawa amelewa na akaanza kumfungukia Mwamba siri zake zote kwamba ikifika nyakati za usiku anabadilika kwa mbwa. Lakini ile anakuja kuchungulia muda akaja kugundua kwamba ni kama saa 5 na dakika kadhaa. Ikifika saa 6 usiku lazima atabadilika kwa mbwa. Akaanza kukimbia haraka sana kuelekea nyumbani licha ya kwamba amelewa. Mwamba Sowane akasema kuwa hawezi kumwacha bidada katika hali ile. Basi akawa anamfuatilia bidada, lakini wakati anamfuata akashangaa kuona kwamba bidada hayupo, lakini hapa nje pana kambwa fulani. Kumbe mwamba huyu ni mwoga wa mbwa vibaya sana. Na licha ya kwamba aka kambwa ni kama kale kambwa kawe Masepetu, lakini bado alikuwa anakaogopa. Ni vimbwa ambavyo ni vipole sana. Sasa bidada akaanza kushangaa, ina maana huyu jamani mwoga wa mbwa kiasi hiki? Na wakati Mwamba Sowane anaendelea kulalamika lalamika pale chini huku anaendelea kuogopa, ghafla tu akajitokeza na Bong moja kwa moja akakachukua kale kambwa na kusema, oh, kambwa kazuri jamani, akawa amekakumbatia. Hasa dada yake na bidada Haina anafahamika kama Juna, alikuwa amefika hapa na mwamba mmoja anafahamika kama Butek, na walipoweza kukaona kakambwa akasema, jamani, kambwa ketu tunakaomba tafadhali, basi akaweza kuwapatia. Bidada Haina akawa amefika kesho yake yuko shuleni hapa anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini Mwamba Sowani yuko bafuni anawaza kweli kweli, anawaza kwamba bidada Haina kama atakuwa ameweza kumuona wakati anaogopa mbwa siku ya jana. Da, ndakuwa nimejiibisha sana kama bidada atakuwa aliweza kuniona, kwa sababu mwanaume kuogopa mbwa na yenyewe ni kipengele. Sasa mimi najishangaa kwa nini naogopa sana mbwa jamani. Lakini baadaye bidada kama kawaida yake akawa muita Mwamba Sowani na kumwambia kwamba kuna pesa nimekuingizia katika akaunti yako hapo, nataka utaenda kulipia pale ambapo tulikuwa tumekunywa jana vinywaji na kula ile misosi ya jana yote. Alafu wewe mkaka, kama unaweza unaomba nitongozee jamaa mmoja anafahamika kama Nabong, yule mwalimu nampenda sana ila naogopa, naomba tu nitongozee tafadhali, nitakulipa. Hasa mpango wa kwanza ilikuwa ni kuwatengenezea mazingira ya kuwa jirani. Basi wakaelekea katika majumba fulani hivi ya kutisha. Haya majumba hata hapa Dar es Salaam yapo, yani unaingia maeneo ambayo unakuta kuna mazingira ya kutisha yani ni katika harakati za kama burudani fulani hivi, lakini pia kujipima uwezo wako wa kustahimili vitisho. Sasa wakati wanaingia humo ndani bana, walikuwa wako wengi wengi sana, na katika harakati za kuendelea kuchunguza wakagundua kuwa hakuna kinachowatisha hata kimoja yani. Ila bidada Haina akahisi kuwa ni kama hapa juu hivi pana kitu kwenye ceiling board, akamwomba Mwamba Sowane aweze kumbeba katika mabega yake. Jamaa baada ya kumbeba bidada, bidada akaanza kufungua kule katika ceiling board. We bwana we, kwani wasikute ni mkono wa mtu? Bidada alichanganyikiwa, akaanza kumvuta Mwamba Sowani nywele zake, anaogopa huko juu, jamani, naogopa, anaogopa, anaogopa, anaogopa. Huyu mwamba anazidi kuumia huku nywele zake zinavutwa. Baada ya kutoka pale ukumbini, aisee, mwamba analalamika tu kichwa chake kimeumizwa sana na bidada. Lakini bidada akasema sawa basi, naomba nikulipe kwa kukunulia bia. Mwamba akasema hapana, sitaki kabisa kulewa kwa sasa hivi. Lakini bidada Haina kila wakati anaitazamaga ile picha yao wanandoa wawili, akiwa haamini kabisa kwamba rafiki yake kipenzi ndio alikuwa amemsaliti na kwenda kutembea na mwanaume wake aliyekuwa na mahusiano naye kabla. Kwa bahati mbaya sana, siku ya leo bidada akiwa amepanda basi akaja kushtuka kwamba yule mpenzi wake wa zamani naye alikuwa amepanda basi hili ili wanaoneana aibu tu akitazamana. Huyu jamaa ndo tayari ameshaoa hivyo. Lakini bidada amerudi nyumbani, hali yake sio nzuri kabisa, na mawazo kama yote. Sababu kwa utaratibu wa hiyo laana ni kwamba atakuwa anabadilika kuwa mbwa kila siku nyakati za usiku ndani ya siku 100. Lakini kesho yake bidada tena akiwa anaelekea shuleni akaja kushtuka kwamba kuna wanafunzi ni kama walikuwa wanapiga bangi, akawa ameenda kuwafuata na kuambia kuwa waache mara moja, lakini hao wanafunzi wakaanza kumwambia kwamba wewe unatuambia kama nani? Alafu kumbuka kwamba wewe ni mtoto wa kike tu, hata kama ni mwalimu. Alafu wewe mbona kama unalika tu, mbona unalika kabisa? Wakaanza kunyanyua mikono anataka kumshika bidada kifua. Hapo hapo Mwamba Sowane haikueleweka ametokea wapi, akawakamata na kuwakabili vizuri tu, akawakunja. Na licha kwamba bidada Haina aliweza kusaidiwa, lakini alikuwa na hofu sana. Kumbe wanafunzi wanaweza kanitishia, ni kunitishia mpaka kutaka kunibaka mimi. Na mwamba ili bidada angalau mudi yake iweze kurudi vizuri, akawa amemnunulia keki na kumpelekea. Alipogundua kwamba bidada anakula ile keki kwa furaha, basi akajikuta naye ameanza kuwa na furaha pia. Lakini pia bidada ile hali ya kubadilika kuwa mbwa kila nyakati za usiku huwa anakosaga kabisa usingizi, na nyakati hizi za mchana huwa anajikuta anapatia usingizi mzito sana. Leo bidada wa watu akiwa yuko peke yake katika benchi akajikuta tu usingizi unamchukua, na hapo hapo akawa anataka kuanguka. Mwamba Sowane akajitokeza na kuweza kumkinga bidada asije akagonga kichwa chake. Lakini pia Mwamba Sowane akabidi kumwambia bidada kwamba usihuzunike sana, usijali sana juu ya wale wanafunzi, kwa Sababu hata mimi mwenyewe nilipokuwaga kijana mdogo nilikuwa naonewa sana shuleni. Mbaya zaidi, wanafunzi waliokuwa wakinionea walikuwa wananitishia mbwa kila wakati, nikajikuta naogopa mbwa kutokea siku hiyo. Lakini niliamua kuvaa ujasiri na kuamua kuwakabili kila ambao watakuwa wananionea. Mpaka leo naniona ni jemedali ni kwa sababu niliamua. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unatakiwa kuamua pia. Bidada akasema asante kwa ushauri wako, na kisha akawa wanaondoka pamoja. Na sasa bila kupoteza muda kabisa, tunatakiwa tuingie katika episode ya pili kwa haraka zaidi. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kulike. Pia tunapofikisha like 100 basi tunatoka na episode ya mbele. Kumbuka jambo hilo. Haraka sana tuelekee katika kulike kisha tusonge mbele.